Lakini wanatumia shilingi bilioni 40 na kufanya mfuko kutokuwa endelevu. Umesikia Dr.
Okay.
Mollel?
Anasema
Yaani unasubiri kwanza King anaumwa ndio unaanza kufanya process ya Toto Afya Kadi.
ndio unaanza kwenda kwa nani? Yeah.
Alafu unachochangia labda ni labda elfu ngapi ile ya Toto Afya Kadi?
50,400 kwa mwaka.
50,400. Ehe, unatumia 320,000. Kwa hiyo unakuta
Unatumia za wenzio, inabidi wewe uwekeze kwanza mapema.
yaani ukiumwa sana mfuko unapata hasara.
Alafu si ndio vile tayari kuna ile mchakato wa kuhamishwa kupelekwa shule za msingi. Yaani ukajisajilie kule shuleni.
Yeah. Na watu pia walikuwa nadhani kwamba ule mchakato kwamba baada ya kusema kwamba sasa kusajili ama watoto kuenda kuingia kwenye mfumo huo, ipite kwenye shule zao zile, kwa maana ina uwezekano kwa makundi makundi, hata gharama kidogo zinakuwa zinapungua. Wazazi ama walezi wengi walidhani kwamba imeondoshwa kabisa. Nilimsikia Mheshimiwa Mwalimu siku za hivi karibuni akisema mpango ule upo pale pale, gharama ni ile ile, lakini zaidi ndio imeenda kwenye hizo mamlaka za elimu.
Ni kama vile imeleta mkanganyiko kidogo katika kuelewa vizuri la namna ambavyo ya Afya Toto Card imetoka kule NHIF moja kwa moja
Ndio.
Ndio.
na kwenda shuleni, yaani kutoka chini ya serikali na kwenda katika shule ambazo hao watoto wanasoma.
Wanasoma.
Ni kama vile panahitaji pia elimu ya kutosha ili wazazi pia walezi waweze kuelewa. Ndipo ambapo nimeona pia kidogo hapa pana shida ya elimu, pana mkanganyiko.
Na panakuwa na mkanganyiko
Kila mmoja amekuwa akisema la kwake katika eneo hilo.
la kwake. Na lakini pia hata nikaona Mheshimiwa Waziri anasisitiza kwa mfano kama mwingine pengine ataona labda huko kuna ugumu, unaweza ukaingiza kwenye package yako ya familia, kwa sababu kama kwenye hii NHIF kama utakuwa unakumbuka wana zile package kulingana na wewe na kipato chako, idadi ya watu ulionao nyumbani kwako.
Sawa.
Sasa fikiria kwa mfano una watoto 6 au una watoto 7, wote hao ambao wanahitaji kuingiza kwenye ule mpango, alafu ukaja ukaangalia package ambayo mnaweza mkatibiwa familia kwa mwaka mzima, basi unaweza ukaenda kwenye ile ya familia. Ni kama hii pia inaweza kuwa ngumu. Watoto mara nyingi wanaugua mara kwa mara kwa sababu tunaamini kinga zao haziko imara sana kama ilivyo watu wazima wengine.
Gazeti la Wamachinga pia wanaandika Kihenzile aipongeza TPA uboreshaji bandari za bahari maziwa, lakini chuo cha DMI waingia makubaliano na chuo cha Korea Kusini. NSSF yajivunia mafanikio yake ndani ya uongozi wa Rais Samia, na Rais Dr. Samia amhamishia Maharage Posta. Ni taarifa ipo katika gazeti hili kwa kina. Uhuru kweli daima wanasema mambo ya noga utalii Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi azitaka taasisi kufungua fursa zaidi kwa wajasiriamali, asema uchumi wa visiwani una fursa za masoko na bidhaa nyingi. Lakini Dr. Biteko anasema anamshukuru Rais Samia kwa kuniamini. Kuna habari inasema shilingi bilioni 8 zawekezwa kongani ya viwanda Pwani, bilioni 42 kuvuta maji ziwa Victoria. Ni katika taarifa zilizoandikwa hapa. Mwenyekiti UWT apongeza utekelezaji miradi Bukombe, lakini rais awateua Balozi Kingu, Maharage, Chande na Ulanga. Ukurasa wa 4 una taarifa hiyo kwa kina. Katika gazeti la Habari Leo wanasema Tanzania yaandika historia viwanda 200, ni kongani kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ni mradi wa trilioni 8 Kwala utatoa ajira zaidi ya 100,000. Lakini kuna taarifa inasema serikali ya samehe bilioni 632 za matibabu na CWT bado kwa fukuta polisi watinga ofisini. Hii ni habari ipo ukurasa wa 4. Kuna nyingine inaandika serikali kuvuna bilioni 50 miundombinu mawasiliano, na Maharage sasa aenda posta, bodi REA ya vunjwa. Ukurasa wa 4 una taarifa hii kwa kina. Lakini uwekezaji mafao NSSF vyapaa, ni habari kwa hapa. Wagonjwa 10,000 East Africa Community wapata tiba Tanzania, ni katika yale yaliyoandikwa katika gazeti hili kwa kina katika siku ya leo. Wakati huo Jamhuri wanaandika TFS tena baada ya tuhuma za ukabila sasa yalalamikiwa kugawa vibali vya kuvuna magogo kwa upendeleo. Yadaiwa kutoa vibali kwa wana CCM wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda. Umeelewa ya TFS hiyo? Hii TFS ndio ile nani?
Mambo ya misitu, wakala wa huduma
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Wakala wa huduma za misitu Tanzania?
za misitu.
Sasa hao mabwana kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri wanasema TFS tena baada ya tuhuma za ukabila sasa yalalamikiwa kugawa vibali vya kuvuna magogo kwa upendeleo. Unajua kuna maeneo yale yana magogo yale.
Sasa yale magogo huwa yanavunwa yale. Sasa kwa mujibu wa gazeti nasema hawa mabwana wametoka kwetu kwa tunasema kule ukabila, ukija unakuta merani za kutosha.
Kabila.
Unazitafuta ngenje za kumulika.
Au wewe kabila gani?
Ngenje ngenje hizi uzipati.
Za kumulika. Ukimpata sana Mama King.
Sasa unakutana na mwanga nyingi mpaka unajiuliza jamani,
Yeah.
Hapa Tanga.
hii mwanga ndo wakala yenyewe
Aise.
Nalalamikiwa TFS. Gazeti la Jamhuri inasema ni TFS tena baada ya tuhuma za ukabila.
Yes. Ndio.
Sasa lalamikiwa kugawa vibali vya kuvuna magogo kwa upendeleo. Kadaiwa kutoa vibali kwa wana CCM wafanyabiashara wasiokuwa na viwanda. Wakuta mtu kwa sababu kigezo ni lazima uwe na kiwanda cha kuchakata yale magogo yale.
Na kiwanda. Magogo.
Sasa wakuta wakaangalia, wewe si Chadema wewe.
Au upate wewe.
Bora tumpe huyo, atasaidia hata walau chama kikiwa na shida.
Na haya mambo mengine si ni connection. Kwamba unafika pale unaona usumbufu. Mwenyekiti Chale. Bwana niko ofisi ya TFS hapa. Bwana unaona sumbuliwa sana. Ofisi ya TFS ngoja.
Ngoja nimpigie.
Nakuja.
Ngoja nimpigie meneja hapo. Meneja. Kijana wangu bwana, kijana wetu hapa huyo. Hana shida huyo. Anashusha simu imeisha.
Si ndio mambo ya nani hayo, lakini pia sio mazuri sana.
Sio mazuri, sio mazuri.
Kwa sababu kwanza pia hata hivi anaweka urasimu, lakini pia anaondosha haki kwa mtu ambaye alistahili.
Maana kuna watu wengine wananyima haki. Haki kwa wengine.
Yeah.
Asiyestahili anapata na anayestahili hapati.
Alafu ufanisi wa kazi unapungua. Sema huyu amekujaje?
Hao ndio ambao kama wanataka inabidi apite nao na vichwa. Kama yule ambaye
Na kwa namna hali ilivyo, siku mbili siku tatu umelala hata ulikuwa unasema Mheshimiwa Nape na huyu alikuwa anampongeza Mheshimiwa Maharage.
ana Chande.
Maharage Chande. Ombe hongera umerudi kwenye.
Kwenye sehemu yako, yani kama mshale umemkuta mwenyewe yani. Unafahamu dati chacha. Kabla kitu haijaisha amehamishwa.
Hongera sana. Pongezi ziliwahi sana. Haya mambo haya. Unaamka ukiwa nani waziri mkajioni.
Sasa ukiwa unaondoka uenda nyumbani, huo unaondoka na koti lako.
Katibu mkuu eneo fulani.
Si unajua wakurugenzi wa meneja wanaacha makoti kwenye viti eh? Sasa ifike Ijumaa unaondoka na koti lako. Ujue Jumatatu unaweza ukaamkia wapi? Unaweza ukaamkia bila bila.
Usiwekeweke vitu vyako vingi viko ofisini.
Unaweza ukaamka bila bila au ukaamka bora sasa
Na watu waelewe ni ofisi ya umma, sio ofisi yako.
Ombe tu bado. Umma sio mtu binafsi. Na yote ni kuboresha tu ufanisi wa kazi.
Maana unajua kwa watu kama ulivyosema Bigioni, mpaka gari ile unaiona sasa hivi anafanana nayo.
Yeah. No.
ya kwake.
Kumbe ya serikali.
Ai.
Yaani pale
Inabadilishwa tu STM kwenda DLX.
Ikifika weekend unakuta T 420 DLX.
Tunafuta shati.